Gani na karibu mtazamaji wa ZBC kwenye kipindi cha Rada. Ni Jumamosi nyingine tunakutana tena hapa kujadili mambo kadha wa kadha ambayo yamejiri katika wiki nzima iliyopita, lakini tukiamini kabisa kwamba ni mzima na unaendelea vyema kabisa na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi tukaribishe tu pamoja. Mimi ni Asha Ahmed Omar, lakini kabla yote tuziangazie habari kuu leo hii. Habari kuu katika Rada leo hii. Ripoti ya baini kuwa vifo vya Kisiwa Panza vimesababishwa na ulaji wa nyama ya kasa. Wafanyabiashara wamehimizwa kuzingatia bei elekezi. Na mashindano ya kimataifa Qur'ani Afrika Mashariki yatakayofanyika Zanzibar yamezinduliwa. Hizo ndo habari kuu ambazo tutaziangazia kwa siku hii ya leo, na kama ambavyo nimekueleza hapa studioni, mimi ni Asha Ahmed Omar, lakini kama ilivyo ada nakuwa na wenzangu ambao nashirikiana nao hapa, lakini kwa siku ya leo nitakuwa naye Sheikh Shaban Batash ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulamaa kutoka ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar. Halikadhalika nitakuwa naye Bwana Ali Makame Isa ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa pamoja na kijamii. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni, na nimefurahi leo kuungana nanyi tukiwa tuna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Najua tuna mengi ambayo tutajifunza hapa.
Asante, nasi tumefurahi sana. Asante.
Na basi mtazamaji, kabla yote na tupate funzo la wiki.
Karibu Mwanarada, hili ni funzo la wiki. Katika kipindi hiki cha Ramadhani yapo mambo ya kuacha na kupunguza matumizi ili kuendana na dhima pamoja na lengo la kufunga. Miongoni mwa mambo ya kuacha, moja ni TikTok, Instagram na YouTube. Kutoa maoni yasiyo na maana mitandaoni, usambazaji na uchapishaji wa habari za uongo mitandaoni, kuangalia sinema na picha zisizofaa. Mambo unayotakiwa kufanya ni kusoma Quran, kutoa ujumbe mzuri na kuwafundisha wengine, hata kuangalia mambo yenye faida na mwezi mtukufu. Hayo ndiyo tuliyoandalia leo kwenye funzo la wiki. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Hilo ndio funzo letu la wiki. Ujumbe unasema ujumbe mahsusi. Hebu tukupe nafasi kidogo Sheikh hapo kukazia kazia kitu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ala kulli hal, ujumbe wa wiki ni mzuri sana kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao wanatakiwa watu kuchuma mambo ya khairat na kujiepusha na mambo yote yenye upuuzi na yaliyokuwa hayana faida zenye kuleta tija katika jamii au katika nafsi kwa kila mmoja. Na ndio maana hata katika Qur'ani tukufu ambayo ndiyo imeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'an imeteremshwa ndani yake. Kwa maana hiyo watu watakiwa waache mambo ya kipuuzi, washughulikie lililokuwa muhimu, na Qur'ani inapandisha daraja watu. Kwa hivyo kuchukua chenye kupandisha daraja ni bora kuliko kuchukua chenye kushusha watu hadhi zao na daraja zao. Hayo ndio mafundisho makubwa ndani ya Qur'ani tukufu katika mwezi huu.
Tuache kupoteza muda kwenye simu huko tukiperuzi peruzi na kuangalia vitu ambavyo havina faida. Sheikh tumemsikia basi ukajikuta unaharibu somo yako bila kutarajia kabisa.
Taban.
Na basi tukwambie tu mtazamaji kwamba miongoni mwa taarifa ambazo tumekuandalia ni ripoti ya nyama ya kasa, ambapo Wizara ya Afya Zanzibar imetoa ripoti hiyo ya utafiti uliofanywa kufuatia watu 9 kufariki dunia na wengine wakiendelea kupata matibabu baada ya kusadikiwa kula nyama ya kasa ambayo imesababisha madhara makubwa. Na tukio hilo lilitokea tarehe 5 ya mwezi huu wa tatu. Na katika ripoti hiyo, naibu waziri wa afya Hassan Hamisi Hafidh amesema tukio hilo limeripotiwa Machi 6 kijiji cha Kisiwa Panza mkoa wa Kusini Pemba, na watu wengine takriban 160 wameathirika na nyama hiyo na kupatiwa matibabu. Kwa hiyo licha ambao wamefariki, lakini pia takriban watu 160 wamepatiwa matibabu. Kwa hiyo taarifa hiyo inasema kwamba mkemia mkuu wa serikali Bwana Farid Mpatani amesema kufuatia uchunguzi wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa kushirikiana na mamlaka maabara ya mkemia mkuu wa serikali Tanzania Bara, ripoti imebaini kuwa aina ya sumu iliyopatikana katika sampuli zote zilizokusanywa katika tukio hilo ni za kasa. Naibu mkurugenzi kinga na elimu ya afya Fatma Kabole amesema wizara bado inaendelea kutoa elimu pamoja na kufuatilia magonjwa ili kuhakikisha waathirika wa tukio hilo wanapatiwa matibabu. Hebu tuliangazie kwanza tukio hili kwa kina kabla ya kuchambua zaidi.
Hii ni taarifa ya kitaalamu iliyochakatwa na Mkemia Mkuu wa Serikali Inaeleza kama ifuatavyo kwamba kuna aina 7 za kasa, lakini kuna aina 4 za kasa ambazo wanakula baadhi ya matumbawe na mambo mengine ndani ya bahari, ambao hiyo aina 4 ya kasa wakila vyakula hivyo baharini, aina hiyo ya kasa inakuwa haifai kuliwa, kwa sababu atapokula vyakula ambavyo wanadamu akiitumia nyama ya aina 4 hizo za kasa inamsababishia kifo au kumpa maradhi yenye kumwathiri vibaya.
Fanikiwa kufanya uchunguzi huu wa sampuli za wagonjwa ambao zimeletwa, zilikuwa ni sampuli za damu, kuna sampuli ya ute plus na sampuli ya vipande vile vya nyama ambayo inasadikiwa ni kasa. Kwa katika uchunguzi tumeona kwamba kuna aina ya sumu ambayo imepatikana katika sample zote nilizozitaja hizo, ambayo inaitwa decarbonyl saxitoxin. Hii sumu hii kikawaida inaitwa ni neurotoxin kitaalamu. Ni sumu ambayo inasababisha madhara katika mfumo ule wa ufahamu wa binadamu, ambayo sumu hii kikawaida inasababishwa na vimelea au mimea ambayo inapatikana katika bahari, ambayo vimelea hivyo vinatumika sana na wanyama wa kasa.
Alivuliwa pahali akagawiwa, kwa sababu ni nyumba ambazo tofauti, lakini ndani ya kile kisiwa Panza chenyewe. Kwa hiyo tumeendelea kufuatilia wagonjwa majumbani, kwa sababu tulikuta wengine, kama tulikuta mtoto ambaye jana alipelekwa Abdalla Mzee, hali yake sio nzuri, amefichwa kwenye nyumba. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wasile huyo kasa, kama ni nyama ya kasa wasile, lakini pia wawatoe watoto kama ni watoto au watu wazima, ili waweze kupata huduma ya afya.
Haya, ripoti hiyo kama ambavyo inaeleza ya baada ya tukio lile la watu kula nyama ya kasa na wengine kufariki dunia, lakini wengine pia kuendelea kupata matibabu, ripoti imetoka.
Ndio.
Lakini kutokea kwa tukio hili maanake sio mara ya kwanza kule kisiwani Pemba na hapa Zanzibar pia, lakini isha kutokezea pia katika mikoa mingine kama mkoa wa Pwani, Mafia kule tunajua na bahari, tukio kama lisha kutokezea.
Sasa.
Lakini pia lisha kutokezea kule mkoani Lindi mwaka 2022, pia lisha kutokezea tukio la aina hii. Kwa hiyo ni matukio ambayo yamekuwa yakijirejea, lakini kwa mujibu pia wa wataalamu wanasema kwamba kuna kasa aina saba, si ndio?
Yakijirejea.
Hawa aina nne ndio wana mashaka kidogo wanapovuliwa, kwa sababu kuna vitu akila maanake vinasababisha hiyo sumu kujitengeneza katika miili yao na kwa binadamu inakuwa ni madhara.
Tayib.
Sasa tuanzie hapa, taanza nawe Sheikh, kwa sababu ya mazingira yenyewe ya matukio yanapotokezea, maanake imekuwa ni kujirejea mara kwa mara.
Tayib. Ndio.
Kwanza, kasa kisheria ni halali ni haramu?
Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maulama katika sheria ya Kiislamu wameelezea kuhusu vinavyofaa kuliwa kwa mujibu wa zile aya za Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imeeleza vilivyoharamishwa, kisha kaeleza pia vilivyohalalishwa. Ukirudi katika surati Al-Maida na sura nyingine pia zimekuja aya ya kwamba uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayara, mmehalalishiwa viwindwa vya baharini na chakula chake kuwa ni starehe kwenu na kwa wasafiri. Na katika hadithi ya sahaba Abi Hurairah radhiallahu ta'ala anhu alielezea kuhusu kwamba wao wanasafiri katika njia ya maji, njia ya bahari, wanakuwa na maji ya kutumia ya kawaida yaliyokuwa si maji chumvi ya kiasi. Je, wanaweza kutawadha kwa maji ya bahari kutia udhu? Jawabu likielezea faida zaidi ya kutia udhu tu. Akasema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, kwamba bahari ile bahari nzima ilivyo maji yake yote ni masafi, ni tahara, na kinachofia baharini katika vinyama vya baharini ni halali kuvila. Sasa wengi wanakosea kufahamu aya zilizohalalisha vile viundo vya baharini na hadithi iliyosema kwamba ni halali vilivyomo katika bahari kuliwa, kwa sababu ndani ya bahari kuna vitu vingi. Ni halali katika ule ujumla wake, lakini katika ule umaalumu wake sasa vinakuja vile ambavyo vinaweza kukatazwa kutumika kwa mujibu wa madhara yalivyo. Mfano katika fatwa za maulama madhhabi ya Ahmad bin Hanbali al-Hanbali, madhhabi ya Imam Shafi katika kauli na madhehebu mengine, ukitoa madhehebu ya Abu Hanifa, wao wamesema kwamba kasa ni halali kumla. Lakini maulama kwamba ilikuwa hakuna uchambuzi zamani kama wa kisasa kuweza kutafiti mfano kuna kasa aina ngapi katika bahari.
Ilikuwa elimu hiyo haikuwa katika upana ule tulikuwa nao hivi sasa. Kwa kazungumzia ujumla wa kasa, lakini ndani ya ujumla huo sheria inavua hukumu nyingine kwamba ujumla wa kuhalalika kasa haimaanishi kwamba kila kasa anafaa kuliwa. Kanuni katika sheria inasema hivi: kullu ma thabata dhararuhu wajaba tajannubuhu, kila ambacho kinathibiti kuwa kina madhara basi inalazimika kukiepuka. Mfano vilivyoharamishwa katika nchi kavu utakuta ni vichache sana. Qur'an imeeleza kwamba hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi. Vitu vinne vimetajwa, mmeharamishiwa nyinyi waumini nyote kwa ujumla wenu. Almaitatu, kula mizoga, mnyama aliyekufa bila kuchinjwa. Almaitatu wadamu, na kula damu. Wa lahmul khinziri, na nyama ya nguruwe, maana nguruwe mwenyewe. Wama uhilla lighairi llahi bihi, na kilichochinjwa si kwa jina la Mwenyezi Mungu, hata ikiwa mbuzi, ng'ombe, kuku, bila bismillahi, basi huyo hafai kuliwa. Kwa hivyo haramu ni vinne kwa aya hiyo.
Ndio.
Lakini je, aya imetaja mbwa? Haikutaja. Paka? Haikutaja. Panya, nyoka, nge, tandu. Sasa hamtaweza kutumia aya hii kwamba imeharamishwa vitu vinne, kwa hiyo bakia vyote hivi ni halali. Ale farasi, si ale pengine wale ngiri, wanyama porini wale, ale, haimaanishi vile. Kwa maana kuna uchambuzi wa ndani kupitia katika sunna. Mtume soma ameeleza kwamba kullu aklu kulli dhinabi minasibai, kula mnyama yoyote mwenye meno ya kuwindia, maana wanaingia mamba hao, wataingia simba, wataingia chui, wataingia wanyama wengine wote. Wa dhi makhlabi min at-tayri, na wale ambao wana makucha yale au wana makucha ya kuwindia katika ndege, wataingia tena kama kunguru, si mwewe, kipanga, nani. Kwa hivyo kuna uchambuzi wa ndani. Kwa hivyo kula kasa katika asli kwamba ikiwa kasa yule hana madhara ni halali kumla, lakini ikithibiti kwamba kuna madhara, hata ingelikuwa ni kuku anatia madhara kwa mtu, itabidi kwake yeye yule mwenye kutia madhara na yule kuku aharamike kumla. Mfano mdogo tu, mimi nilikuwa niko katika nchi za Uarabuni siku za nyuma, miaka nyuma, miaka 22 takriban, nilipata maradhi ya kuwashwa ngozi sana katika mwili. Utafiti ukaonyesha kwamba nikitumia mayai haya, mayai ya kukaanga yale mayai maalum yale yanakuwa yana magamba meupe, yananitia madhara. Kwa hivyo nikazuia kula mayai ya kukaanga ambayo yanakuwa yana kabila hili. Si kwa maana mayai ni haramu kwangu mimi, kwa maana kwa watu wote, hapana. Mimi kwa kuwa kuna madhara, kwa madhara yale inaharamika kutumia mayai yale, kwa kuwa madhara, si kwa kuwa yai ni haramu. Kwa hivyo kasa ni halali, lakini mwenye madhara ni haramu kumtumia.
Kwa hiyo kwa tulipofikia sasa hivi, manake tuna wavuvi wanashindwa kuwatofautisha yupi hana sumu, yupi ana sumu.
Naam.
Kwa hiyo manake kwa sababu wanaleta madhara kwa jamii, kwa hiyo tulipofikia sasa hivi manake kasa tunaweza tukasema ni hafai kuliwa kutokana na mazingira yake.
Tayib. Aiwa, sasa hapa tunakuja katika hukumu mbili tofauti, kwa sababu wamethibitisha wataalamu katika maelezo niliyosikia kwamba wako kasa aina nne, nafikiri wale wenye madhara aina nne, hao wenye madhara.
7 4 4.
Kwa hivyo hapa inabidi sasa ili jukumu lirudi kwa wataalamu. Qur'an imetuambia kwamba fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wa ukumbusho ikiwa hamfahamu. Sasa sisi katika sheria, sisi si watafiti wa kufahamu mfano aina za kasa au kujua kwamba huyu ana sumu, huyu hana sumu. Maana fatwa zetu sisi maulama zinategemea utafiti wao. Wakituthibitishia mfano kuna aina nne kama alivyosema, aina hii na hii na hii, basi kwa fatwa tunasema kwamba kila kasa mwenye sumu ni haramu kumla kisheria. Sasa wao watatutafutia sasa kwamba aina zenyewe ni hizi, kisha watoe elimu kwa jamii. Sasa jamani, kasa mwenye aina hii, kwa sababu hatuharamishi wote, tunaharamisha wale ambao wenye madhara. Kwa hivyo watafiti watuelekeze sasa namna gani tunaweza kushirikiana baina ya ulama, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na maulama wengine, tupate pia semina za kuhusu hao kasa wenyewe, tuwajue kwa rangi zao, makabila yao na mfano yale, ili tuweze kutoa elimu pia tuwasaidie na wao upande mwingine, kwa sababu watu wanaweza kuambia bwana, mimi bwana anashika aya hii tu, kwa sababu kuna fatwa pia hata kutumia nyoka. Nyoka anafaa kuliwa katika baadhi ya madhehebu, wakati nyoka ni kitu ambacho kina sumu na kina madhara. Wanasema kama madhehebu ya Maliki kwamba idha stukhrija summu min ath-thu'bani jaza akluhu, kwamba ikiwa atatolewa sumu yule nyoka inafaa kumla, madhehebu ya Maliki. Sasa tukienda katika misingi hiyo tutapoteza umma.
Na nguvu kazi ya taifa.
Ndio.
Tutaua wengi kwa sababu ya kwamba kuna fatwa imehalalisha, lakini je, waliohalalisha wamehalalisha kwa ujumla au kwa masharti na sifa maalum? Hiyo ndio nataka kuizingatia katika maelezo haya
Sawa, baada ya maelezo mazuri hapa Sheikh, tarudi kwako Bwana Ali. Ni matukio ambayo tunasema yanatokea mara kwa mara, lakini kama ambavyo serikali imebainisha kwamba kuna kasa ambao wanafaa kuliwa, kuna kasa ambao hawafai kuliwa, ambao wana sumu na wengine hawana sumu, lakini kawaida mwananchi hawezi kufahamu pengine kwa sababu hawajawekwa wazi huyu na wengine kasa ambao wamewanaliwa.
inshallah.
Lakini matukio ambayo yamekuwa yamejeruhiwa, kuna haja sasa ya ikitokea wale ambao wanavua kasa na hawana utaalamu nao kujua kipi ni kinafaa kipi hakifai, sheria ziende mbele zaidi.
Kama sikosei, ilikuwa kuna taarifa rasmi ya serikali kwamba uvuvi wa kasa ni marufuku, ni kama uwindaji haramu, kwamba wewe huwezi ukawinda nyama pori mpaka upate kibali maalumu na uelekezwe kwamba mnyama fulani ndio unaweza ukawinda.
Ya, ni kweli.
Kwa hivyo pamoja na maelezo ya shekhe anavyozungumza na taarifa ya vyombo vya husika kwamba kuna kasa aina 7, lakini aina 4 wanapokula kuna miti fulani kule baharini, hao aina 4 wa kila kitu hicho kinazalisha sumu ndani ya mwili wao. Kwa hivyo ikiwa utamla akiwa amekula hilo tunda, sijui kama ni tunda au ni matumbaye, matokeo yake madhara kama haya
Ya, matumbawe, vitu vingi wanavitajataja, ya
Jitokeza.
yanakuwepo. Lakini kwa sababu kasa wameonekana ni viumbe ambavyo kwa vinaanza kupotea, serikali ikapiga marufuku kabisa kwamba kasa ni haramu na ni marufuku kuliwa.
marufuku kuvuliwa,
Lakini sasa kwa sababu mwanadamu humwezi, wavuvi wanapofika kule wakiona kasa wanampiga, halafu yake inakuwa kuna wanachama maalumu wenyewe wanamchukua kwa siri.
akili haitulii,
Matokeo yake unapigiwa simu tu, e bwana, leo kitu kipo, unatelewa, unaletewa.
Subhanallah.
Lakini inapotokea jumla jamala kama hii, matokeo yake ndio athari yake. Na wale ambao kwa wanachukua wana utaalamu wao, kwanza wanangojea wamjaribu kumpa paka, wampe nani, wakishaona kwamba paka wa nyumbani hakufa, wanajua kwamba hii kitu iko sahihi.
iko salama.
Lakini wavuvi wengine huwa wanawafahamu kwamba kasa huyu sio nzuri. Kwa hivyo suala la msingi, taarifa ya serikali ni kuongezea umakini kuhakikisha kwamba uvuvi wa kasa kama ambavyo kwa serikali imepiga marufuku, kwa hivyo uendelee kupigwa marufuku kwa kuepusha haya ambayo kwa yanatokea.
Sasa tushapiga marufuku, lakini bado watu wameendelea kufanya ukaidi, kwa kama madawa ya kulevya vile tunauza siri siri. Kuna haja ya watu ambao watakaovua na kusababisha madhara kwa watu wengine kuchukuliwa hatua.
Kwa sababu unapoweka katazo lazima uweke na sheria na hukumu yake. Kwa hivyo kuna haja kwa wale ambao kuwa hawasikii amri ya serikali, naamini ziko sheria wazitumie, iwe ni fundisho kwa wengine watakapomuona kasa baharini wampishe mbali, kwa sababu bila kutumia sheria na hukumu kwa lile katazo, bado watu wataona ni katazo la kawaida tu, wala halina madhara yoyote, na ndio kashtukia athari ambazo kwa tunazipata ndio kama hizo,
Na hizi
Sawa sawa.
lakini pia hata swala pengine la baada ya tukio kutokezea,
tunapoteza nguvu kazi.
Ndio.
tunaamini kwamba kila kinachotokezea Mungu amekipanga, lakini katika mazingira kama haya tunaitazama zaidi, tunatazamaje? Yani kwamba kheri minallahi shari minallahi, lakini katika mazingira kama haya na watu ile mitazamo kwamba Mungu kashaliandika hilo, lakini tunajua hicho tunakichukua tutakwenda nacho uraiani inaweza kuleta madhara. Hapa Sheikh tunazungumzaje?
Tayib. Haya, hili swala muhimu sana. Nikianzia hapo katika masuala kama ya qadha na qadar. Taban, katika elimu ya Mwenyezi Mungu kuna kitu kinachoitwa qadha na kuna qadar. Elimu ya Mwenyezi Mungu ya kujua mambo yote ya mustakbali iko wazi, kwa maana Mwenyezi Mungu haifichikani kwake chochote. Anajua mimi nitaishi miaka mingapi, nitakufa katika hali gani, nitafikia pahala gani, anajua yale. Watabakia baada yangu kutoka katika hali gani, maisha yatakuwa vipi, yote anajua Mwenyezi Mungu, anajua. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halazimishi matukio kutokezea. Yeye ana ilmu ya kujua. Mfano mimi mwalimu mathalan katika madrasa au katika skuli, napotunga mtihani mathalan katika somo langu, ninajua hasa wazi kwamba katika wanafunzi hawa kuna wanafunzi hawa ni wazembe kidogo, wazito kujifunza, hawajitumi katika kusoma. Kwa mtihani huu swala hili fulani atalikosa, kwa mtihani huu kwa fulani jepesi sana kuliko mwingine, najua vile. Lakini silazimishi kuwa mwanafunzi afeli.
Nimeweka mfumo ili kwamba kila mmoja ajitahidi apate fungu lake. Sasa na qadha na qadar ndio vile vile kwamba Allah anajua kwamba huyu atakufa kwa ajali, huyu atakufa kwa kasa, atakufa pengine kwa kugongwa na gari, huyu kwa maradhi. Anajua Mwenyezi Mungu hayo, lakini hakulazimisha watu wafe katika njia hiyo. Na hii inakumbusha kisa kimoja kifupi sana. Mmoja katika watu zama za watawala wa Bani Umayya alipelekwa maana katika mahakama, alifanya tukio la kuua mtu kwa makusudi. Akachukua panga akamkata mtu kichwa akamua. Akapelekwa kwa Amir Mu'minin kwenda kushtakiwa pale, wanataka kufanya kisasi watu kaua ndugu yao. Yule bwana akatoa hoja akasema, ewe Amir Mu'minin, hivi unataka kunihukumia kifo mimi kwa kufanya jambo ambalo Mungu kataka, kwamba nafsi ya mtu haifi ila kwa wakati wake maalum? Akatumia na aya za Qur'ani, na aya zipo kwamba wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, kwamba haiwi nafsi yoyote kufa isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, tena maandiko yaliyowekewa muda maalum. Mtu anakufa kwa wakati wake, bila wakati wake atapona, hata iwe ajali kubwa namna gani atanusurika, kwa kuwa siku haijafika. Kwa akatumia hoja hizo, kila akiletewa hivi katika hukumu anatoa hoja nyingine, kwa mimi nimetekeleza tu ule muradi wa Mwenyezi Mungu. Mungu alitaka huyu bwana afe kwa panga na siku yake ishafika tayari, kwa mimi siwezi kukiuka lile ambalo Mungu kalipanga. Kwa hivyo Allah ndo kanipangia mimi nimuue huyu afe, ndio kifo chake. Basi mimi mwenyewe akamwambia kwamba hamna tatizo, sisi tunakuhukumu na wewe kifo utanyongwa, si kwa kuwa wewe umeua huyu. Sisi pia Mwenyezi Mungu ametukadiria, ametuandikia Mwenyezi Mungu tukuhukumie hukumu hii. Hatuwezi kukiuka hukumu ambayo Mungu kaipanga, kwamba Mwenyezi Mungu akuandikia wewe umuue huyu na sisi katuandikia Mwenyezi Mungu tukuue wewe. Kwa hivyo ni kadari kwa kadari, hakuna kitu zaidi ya pale. Sasa haya ilitokezea haya kusema kwamba hii ni kadari ya Allah, hiyo ni kumsingizia Mwenyezi Mungu kile ambacho hakutaka kiwe, kwa sababu waqad fasala lakum ma harrama alaykum, na ameshaweka wazi Mwenyezi Mungu, amepambanua Mwenyezi Mungu yale ambayo yameharamika kwenu nyinyi, na katika yaliyoharamika ni yale ambayo yenye madhara. Na Qur'an ikasema pia kwamba wayuharimu alaihim alkhabaith, na Mwenyezi Mungu anakuharamishieni kupitia mtume wake vilivyokuwa ni vibaya, si vizuri, na kila chenye madhara si kizuri, hata ikiwa sura yake ni nzuri. Ndio maana tukasema kwamba hukumu ya kisheria kwamba kifatwa, hatusemi kwamba kasa wote haramu kihukumu, yani kwamba waliokuwa hawana madhara ni halali, wenye madhara ni haramu kifatwa.
Ndio.
Lakini kwa matukio haya sasa tunaingia katika hukumu nyingine ambayo inaitwa umumul balwa, kwamba ikiwa kuna janga sasa limekuwa ni janga la jamii, na jamii haina elimu ya kujua kwamba huyu ana madhara, huyu hana madhara, na pengine utafiti siku mbele itakuja kwamba itaongezeka aina nyingine, pengine kwamba hizi nne zina madhara kwa sasa, pengine huenda zikatokezea aina nyingine, au kaoteshwa mti mwingine na Mwenyezi Mungu, kaumbwa mti mwingine ambao kila kasa aina ya tano atakuwa naye pia na madhara kama kasa wanne waliotangulia kabla yake katika jamii zake, kwa ikatokezea yale.
Ndio.
Kwa hivyo kuondoa yenye shaka ni kwamba kuchukua kauli hii ya serikali ndio asli katika hukumu, kwamba kuepuka yote ili kuchunga maslahi makubwa zaidi kuliko kuleta madhara, hata kiwa madogo, lakini madhara yapo.
Tukihitimishia hapo ndio. Sawa.
Epuka madhara, fuata ile kuwa hayana madhara, na shaka pia tuepuke. Wallahu a'lam.
Bila shaka mtazamaji umeweza kujifunza kitu hapo, na tunatakiwa binadamu kutafakari pia na kujifunza hata kwa yale ambayo tunayapitia tu, basi tunakuwa tujifunze kitu. Kama leo watu 168 wameathirika, manake tusifikirie kwamba kesho kuna mtu mwingine atavua kasa aje naye tena, alafu watu wengine pia wapoteze maisha.
Sasa.
Sawa, tukiondoka hapo, tunajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani umeanza, na mara nyingi sana pia huwa kunatolewa matamko mbalimbali kuhusiana na swala la bei, ambapo baadhi ya wafanyabiashara wameitikia vyema agizo la serikali la kushusha bei ya vyakula ikiwemo sukari ili kwenda sambamba na hatua za serikali kupunguza ushuru kwa bidhaa hizo ndani ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mkurugenzi wa biashara masoko Bwana Hamisi Ahmada Shauri amesema ameridhishwa na hali ya bei katika masoko na namna wafanyabiashara wanavyotekeleza agizo la bei elekezi, na kusisitiza kuwa serikali itaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa bei za bidhaa mbalimbali. Lakini pia mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani Halali wa Biashara Mohamed Sijamini Mohamed amefanya ukaguzi na kubaini wapo uwepo wa baadhi ya wafanyabiashara wanaoficha bidhaa za sukari na wengine kuuza kinyume na bei elekezi iliyotangazwa na serikali. Na tuiangazie taarifa hii zaidi kupitia Rada.
Bila shaka tumeweza kusikia kwa kina taarifa hiyo namna ambavyo imeelezwa na wafanyabiashara pia, baadhi tumewasikia hapo wakitoa maoni yao kuhusiana na sakata hilo. Ijapokuwa imekuwa kama ni jambo la kawaida kila inapofika karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani kuzungumzia swala la mfumuko wa bei, imekuwa ni jambo la kawaida, ingawaje vitu kama sukari vimeweza kupanda bei kabla ya Ramadhani, lakini maana tutegemee Ramadhani itakuwa bei imepanda zaidi, inapanda zaidi, na serikali huwa inapunguza mpaka kodi kwa sababu ya kudhibiti hii hali ya ongezeko la bei.
Ndio. Wa bei.
Hebu nianze naye Bwana Ali, nini kinachangia
Kwanza ni kutokuwa waaminifu wafanya biashara, kwa sababu tuliona hapa Mheshimiwa Dr. Hussein alishusha bei ya vati, thamani ya vati
VAT ile?
kwenye sukari ili sukari iweze kuonekana, lakini kwa bei nafuu. Na wakati anazungumza vile ilikuwa kuna meli ya sukari nafikiri ilikuwa imeingia. Lakini leo jambo la masikitiko ni kwamba unaona pale kwamba inaonekana sukari inayozalishwa Zanzibar tu kisiwa, lakini nyingine haionekani. Hiyo ni kuonyesha kwamba hili ambalo kwa amelifanya Mheshimiwa Rais bado halijaleta tija, na si mara ya kwanza. Kila mwaka huwa inatokezea mchele unaweza kuondoshwa vati au kuondoshwa ushuru kabisa au kwa pasenti fulani, lakini mwisho wa siku vitu vinapanda bei. Lakini jengine ambalo kwa sababu alikuwa anazungumza hata bidhaa za muhogo, ndizi zimepanda bei. Kwanza kupanda bei kwetu sisi imekuwa kama ni utamaduni, kwa sababu siku mwezi wa Ramadhani kunakuwa na mahitaji mengi kabisa. Kwa sababu kama wewe ulikuwa zamani umezoea kula wali tu, lakini sasa ukija kwenye futari itabidi upate futari karibu 3 au 4. Kwa hivyo utataka muhogo wako unaokwenda kuuza sokoni uzalishe, ukanunue unga, ukanunue sukari na vitu vingine ili uweze kukidhi yale mahitaji. Kwa hivyo na mwingine vile vile ataongeza bei ili kukidhi yale mahitaji, kwa sababu njia zetu za kiuchumi bado ni ndogo. Unaona? Kwa hivyo hichi kwa kiasi fulani kinachangia kupanda kwa bei ya vitu, kwa sababu utamaduni wetu wa mwezi wa Ramadhani sisi Wazanzibari, mtu ni anakula zaidi ya futari moja. Sasa na ikiwa uwezo wako ni wa futari au uwezo wako wa kipato, labda mimi maanake anapanga kabisa shamba langu la mhogo naweka Ramadhani nitauza ili nihakikishe kwamba na ndizi hizi naziweka, ikifika mwezi wa Ramadhani nitauza kwa bei hii ili nihakikishe naweza kuita. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kuwa watafiti na watu wa takwimu bado wanayo kazi ya kuhakikisha vipi watatumia ujuzi walionao kuweza kupunguza ukali huu wa maisha.
Lakini sasa hapo umegusia kitu kizuri Bwana Ali, kwamba serikali inafanya kila aina ya mikakati kuhakikisha kwamba ile hali ile tahfifu inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na awali nyuma wafanyabiashara walikuwa wanalalamika kwamba serikali inachelewa kupunguza ile kodi, inatoka pengine miezi mitatu kabla serikali imeshapunguza ile kodi, ili wao wanapoingiza bidhaa zile maanake iwe tayari hazina kodi. Na nakumbuka waliwahi kuzungumza hilo, na naamini serikali itakuwa ilifanyia kazi. Kwa hiyo pengine miezi mitatu kabla inapunguzwa ile ushuru ama hizo kodi, ili itapoingia mzigo ule uwe hauna ushuru. Lakini unakuta mara nyingi bado hakuna yale mabadiliko ambayo yanajitokeza.
Mabadiliko.
Sawa, huyo mfanyabiashara ambaye tunasema anaagiza bidhaa. Hebu tuangalie upande wa pili wa hawa ambao tunasema mtu analima mhogo wake hapa Zanzibar, boga lake analima hapa hapa, halipandi meli wala boti, maana kuja hapa, lakini unakuta bado na yeye anakiuza kitu chake katika bei juu. Yani hali zaidi mpaka unajiuliza, mpaka umuhogo basi pia mihogo mitano shilingi 5,000 kweli, na tuko hapa hapa na muhogo hata hautoki nje ya nchi. Haionekani kwamba labda ni fursa tu ambazo wanazitumia wafanyabiashara. Lakini turudi kwako Sheikh, dini inamzungumzaje mfanyabiashara ambaye anaingiza faida mara tatu zaidi ya anachostahili kupata?
Naam. Naam. Tayib, barakallahu fikum. Kwanza kabisa suala la mfanyabiashara. Mfanyabiashara anatakiwa awe amesoma angalau kwa uchache fiqhi ya biashara, maanake asome sheria ya Kiislamu katika namna ya kuuza, kununua, kukopa na kulipa na mfano hayo miamalat. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu imepokelewa katika masimulizi ya kwamba kana Umar ibn al-Khattab yatufu fi suqi wa yaqulu la yabi' fi suqina illa man yafqahu wa illa akala riba sha'a am aba. Imesimulia kwamba alikuwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu Anapita katika masoko, anakagua, akiwa ni amiri wa Waislamu, kiongozi mkuu wa Waislamu kwa zama zile. Anazunguka kwa wafanyabiashara mmoja mmoja, kisha anatangaza wazi kabisa kwamba katika soko hili asiuze mtu yeyote isipokuwa yule ambaye amesoma fiqhi ya kuuza, fiqhi ya biashara. Kama hakusoma sheria ya biashara, namna gani auze, namna gani akope, namna gani alipe, namna gani achume faida, namna gani asaidie na mfano hayo, basi huyu atakuja kula haramu, atake asitake. Sasa kuna umuhimu pia wafanyabiashara kuwekewa pia semina maalum ili kujenga sifa ya kuwa na ukweli katika biashara zao, kwa sababu wanaofanya kinyume na haya ambayo Mheshimiwa Rais kaelekeza, kwa sababu ni katika dini, si maelekezo ya Mheshimiwa Rais peke yake tu, hapana, yeye katoa katika dini vile vile. Amesema katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba atajiru saduqu ma'a nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin, kwamba mfanyabiashara aliyekuwa mkweli basi huyu atakuwa pamoja na manabii na watu wa kweli na mashahidi na watu wema. Na vile vile akakataza kwamba watu wasile viapo vya uongo katika biashara zao, kwamba wallahi sukari imeadimika, kumbe sukari imo katika stoka ficha.
Wallahi muhogo ukiweka karatasi tu shaiva.
Ushaiva. Ukikaa juani tu huo na ula bila kupika. Ushafahamu? Nakwambia wallahi bwana umuhogo bwana umetoka Pemba, pia umetoka pengine hapa Unguja. Na umejaa pengine mizizi tele, hauliki vizuri.
Na mwenzake ashafunga mchana kutwa.
Sasa naam. Sasa katika watu wa aina tatu ambao Mwenyezi Mungu hatawatazama jicho la rehema siku ya Kiyama wala hatawahurumia na watakuwa na adhabu kali mno siku ya Kiyama. Mmoja katika watu watatu hawa ni almunfiqu silatahu bilyamini alkadhiba, ni mtu ambaye anauza biashara yake, anaitangazia biashara yake ni kwa viapo vya uongo. Wallahi hii nguo ukivaa hata ukifua hii haitoi rangi, kumbe hata usipofua ikitoka ikiingia jasho tu inatoka rangi kwa jasho, basi mbali kufua. Sasa kuna umuhimu kwamba kutekeleza maagizo haya ya serikali ambayo pia ni sehemu katika dini na ndio asili hasa katika dini, hasa katika masuala ya mwezi wa Ramadhani haya, kuwapunguzia watu gharama za maisha. Kuna watu wengine ni wajane, hawana waume kuwapa matumizi yao ya lazima. Kuna watu wana yatima katika nyumba zao, wanahitaji kusaidia hao yatima. Na kuna watu ni wazee, umri wao ni wakubwa, hata kazi hawana, watu wazima. Ukiwapunguzia hawa, basi Mwenyezi Mungu anakupunguzia uzito wa majukumu na mazito katika hesabu siku ya Kiyama. Ndio maana katika hadithi imekuja kwamba man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, mwenye kumfanyia wepesi mtu yeyote mwenye uzito katika jambo, basi Mwenyezi Mungu pia humfanyia wepesi mtu huyo duniani na akhira. Sasa hawa wanafanya kutafuta faida kubwa kwa kuficha pengine bidhaa, wajue kwamba pia katika hadithi wamelaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si jambo dogo hili la kulaaniwa. Amesema katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu man ihtakara, na katika riwaya almuhtakiru mal'unun, muhtakir, kwamba amewalaani Mwenyezi Mungu wale ambao wenye kuficha bidhaa zao, kwamba bidhaa ipo naficha ili iadimike katika mji, ili baada ya kuwa imeadimika kwamba atoe kwa bei nyingine, kwamba nimeagiza kutoka sehemu ya mbali, gharama ya kuagiza ilikuwa ni kubwa mno na ushuru ulikuwa mkubwa, kumbe hakuna gharama ya kuagiza wala ushuru, imo ndani kaificha. Na hiyo inajumuisha kila aina ya bidhaa, si sukari na vyakula tu vya kawaida, bali hata petroli pia hufichwa baadhi ya wakati.
Yeah.
Karibia sikukuu pale petroli shida, uanze kununua tena kwa vigeleni vile au vigeloni vile, shilingi 5,000 lita, shilingi 4,000 lita, ni yale yale. Kwa hivyo kila ufichaji wa bidhaa na uongo katika uuzaji wa bidhaa na upandishaji bei holela na kutafuta faida kubwa kuliko kiasi, hilo ni kosa kisheria. Na Mheshimiwa Rais katika hili tunampongeza sana, Allah mpe kile lenye kheri na baraka Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa hili kulifanya, na pia hata Mheshimiwa Makamu wa Pili kazungumza sana, hata makamu wa kwanza wamezungumza wote, na sisi pia tunazungumza vile vile kama ulama kwamba hili jambo katika dini halikubaliki na kijamii pia halikubaliki, na ni dhambi kubwa kufanya vile na kupelekea kupata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yeah. Kuna mitazamo mingi sana huko mitaani ambayo huwa inazungumzwa, sina hakika kama ina uhalisia.
Naam. Naam.
Kwa labda ikitokezea mfanyabiashara amepata tukio kubwa ambalo limempelekea hasara, huwa wanasema kwa sababu kwanza mna yani hiyo hushu uongo uongo ambao wanaofanya, lakini pengine hawatoi sadaka, ndio maana wanakumbwa na matukio ambayo huwa wanayapata.
Ndio.
Inawezekana ikawa na uhalisia kidogo.
Uhalisia umo tena si kidogo, uhalisia wa sana. Amesema katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasinu amwalakum bizakati wadawu marudhakum bisadaqa wa a'iddu lilbalai dua. Mambo matatu haya, lakini nachukua mawili haya mwanzo kutoka na muda, kwamba zilindeni mali zenu kwa kutoa zaka, kwa maana zaka ndio ina protect ile mali, inalinda ile mali. Si kufuga mbwa wa shilingi milioni 5 6 walinde duka, Hawasaidii kitu hawa. Ukitoa zaka wewe ndio ushailinda ile mali, kwa kuwa umetoa kwa ajili ya kuwapa waja wa Mwenyezi Mungu, na hao ndio Mwenyezi Mungu anawapenda kwa kwamba wasaidiwe na wapewe katika mali, kwa sababu zaka ya mali, sadaka ya mtu, uwezo alikuwa nao pia, ile ni haki ya watu imo kwamba amepewa yeye kuwa ni msimamizi kuwafikishia wale watu. Imam Muhammad Mutawalla Sha'rawi rahimahullahu ta'ala anasema katika fatwa zake ya kwamba idha ra'aita faqiran fil baladi yatasawalu fa'lam bi anna fil baladi ghaniyan mana haqqah, kwamba ukimwona mtu yeyote masikini katika nchi au katika mji anaomba watu msaada, hana kumsaidia, ana shida, ananyanyua mikono kuomba kwa watu, basi ukimwona mtu namna ile, basi fahamu wazi ya kwamba ndani ya mji huo yuko tajiri amezuia haki ya huyu. Kwa maana ingekuwa kila mmoja anatoa zaka ipaswavyo, anatoa sadaka ipaswavyo, anatoa katika misaada mbalimbali, analisha watu, hata si katika Ramadhani peke yake. Muumini wa kweli ni kwamba wayutimuna ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, kwamba muumini wa kweli ni yule ambaye anatoa kuwalisha watu wengine, si Ramadhani peke yake tu. Sasa watu iftari Ramadhani wanatoa sana, siku za kawaida maskini hawa hawali jamani, wanahitaji kula vile vile nao. Kwa hivyo masikini huyu alishwe siku zote, si Ramadhani tu. Ramadhani mwezi wa kuongeza kulisha, lisha zaidi, si ndio uanze kulisha. Toba pia vile vile, toba kila siku ipo, lakini Ramadhani tubu zaidi. Kwa hiyo ni mwezi wa kuzidisha, si mwezi wa kuanzisha. Sasa wengi wanakosea katika hatua kama hiyo. Kwa hivyo haya wayachukue katika misingi kama hiyo, na Mheshimiwa Rais hata akitoa bei kamili ni sawa sawa.
Ndio.
Sheria imeelekeza kwamba kiongozi mkuu wa nchi anaruhusika kisheria kuweka bei maalum ya bidhaa, aridhie muuzaji, hakuridhia, midhali tu kwamba bei hii itakuwa haimdhuru mfanyabiashara wala haimdhuru yule ambaye ni mtumiaji. Wallahu a'lam.
Sasa hebu tuangalie hapo kwamba inawezekana pengine watu wamepoteza hata imani ya Mungu, ndio maana unakuta haya matukio tunazungumza mara kwa mara, lakini bado yameendelea kufanyika.
Kutokezea
Na serikali pia imekuwa ikisema tunapunguza ushuru ili bei ziweze kuwa katika mpangilio, lakini bado mambo yanakuwa ni yale yale.
yale yale
Maanake ndio unaona kuna tume shindani inapita, nakuta huyu anauza bei yake, huyu anauza bei yake, mwingine anatii, mwingine hatii, na unaweza kushangaa mbona duka linakwenda huyu anauza shilingi 3,000. Lakini kwa nini anauza 3,200? Unajiuliza huyu anapata wapi na huyu anapata wapi, kwa nini bei zinakuwa tofauti?
Tofauti.
Mara moja ishakukuta mfanyabiashara mmoja anauza mayai kipindi karibu cha sikukuu, mayai mitaani karibu tray 15,000 inauzwa, lakini alikuwa akiuza kama shilingi 8,500 na akawa anazuia, hakuzii zaidi ya tray moja mpaka mbili. Ukizidi hapo hakuzii tena, kwa sababu ana hofu ya wewe utachukua alafu utaenda kumuuzia mtu kwa bei ghali, wakati anataka kufanya tafiti.
Tayeb, bei kubwa zaidi. Sahihi.
Serikali iweke mikakati gani katika kulidhibiti hili ama kuwadhibiti wafanyabiashara ambao wana uchu wa kupata zaidi kuliko kuwafikiria wananchi? Bwana Ali, tuanze kwako.
Unajua, unapoweka tume ya kudhibiti bei isiende tu kwenye sukari, mchele na unga.
Naam.
Inachotakiwa tuangalie nyuma ilikuwaje, kwamba hata muhogo ulikuwa unauzwa kwa kilo na ilikuwa una bei elekezi. Ndizi ilikuwa ina bei elekezi kwamba kilo moja. Kwa hivyo tukienda kwenye watu wa takwimu wakajua kwamba ikiwa huyu mkulima muhogo wake atauza kilo kiasi hichi, nani yani kila mmoja apangiwe bei kwa mujibu kwa mazingira alionayo.
Kila kitu kwa kilo,
Kwa kweli haturudi tena hapa kusema kwamba umeuzwa muhogo shilingi elfu ngapi na muhogo wenyewe ukawa ni mchungu. Sasa ile suala la mchungu na mtamu, hiyo ni siri ya muhogo, kwa sababu kule Pemba kuna muhogo unaitwa kalimwage, kwamba unauchukua matokeo yake ule uchungu wake unaenda kuumwaga wote na sufuria.
kesi nyingine tena hiyo unaona hauliki kabisa.
Lakini ili kudhibiti bei, tume ya bei ianze chini mpaka juu, isiwe kwamba kitu fulani wanaweka bei, kitu chengine hawaweki bei elekezi.
Sawa sawa.
Tukienda hivi, na kwa sababu kama anavyozungumza Sheikh kwamba Mheshimiwa Rais akishaamua kwamba kitu fulani kiuzwe kwa bei hii, matokeo yake atakaye kwenda kinyume, sheria itachukua.
Naam.
Na maana yake Mheshimiwa Rais anaposema kitu kiuzwe kwa bei hii, maana yake si kama anakurupuka, unakuwa utafiti ushafanywa wa kutosha, si ndio?
Ushafanyika bila shaka wa kutosha.
Na watu washajiridhisha kwamba hichi kitu kiuzwa kwa bei hii inakuwa ni bei sahihi. Japokuwa wao ukirudi upande wa pili, ukiwaambia serikali simekwambia nendeni kama serikali, waambie labda hilo serikali yake duka lake, lakini mimi siwezi kuuza hivyo kwa sababu mimi sijanunua kwa bei hiyo. Ndio majibu ambao wao wanakuwa wanayatoa.
Zamani kulikuwa na tukiwaita volunteer, ukionekana walikuwa wanapita wanaangalia, hata kama unauza muhogo anakuja pale anaangalia kweli unauza kwa mujibu wa bei elekezi. Kwa hivyo kila mmoja awajibike kwa pale alipo. Kwa hivyo bei elekezi isiende kwa mchele na sukari tu. Wewe unajua kwamba mkulima sasa hayo unakuja kwa watu wa takwimu.
Anajua mkulima namna anavyolima mhogo wake na nini, ili aweze kupata faida na yeye kidogo ya kujikimu, kilo moja aweze kuuza
Naam. Auze kwa kiasi.
Maanake tuanzie tangu kwa wanunuaji, maanake mara nyingi sana unakuta mkulima anaweza kuwa anauza kwa bei rahisi sana, lakini huyu anakuja kumalizia huku mtu wa mwisho, huku ndo kuna shida huku.
kwa bei hii. Yeah. Sasa utafiti umeshaweka wazi kwamba bei elekezi ya sokoni itakuwa ni bei hii.
Nije kwako Sheikh, katika hilo sasa, tunaweza kufanya nini katika kuhakikisha kwamba watu wanatii maagizo ya serikali, lakini pia wanapata angalau ile ubinadamu unakuwepo wa kufikiria kwamba nikiuza kwa bei hii nitamuumiza mwenzangu.
Naam. Tayib.
Maanake pale umegusia kwamba kuna wajane, lakini hata wanaume wengine wanashindwa kumudu hayo mahitaji sasa hivi kutokana na hali.
Naam, bila shaka, bila shaka. Unajua utaratibu wa sheria ya Kiislamu haukufanya ugumu kwa sababu biashara imehalalishwa. Lakini taratibu za kibiashara sasa kuna mambo ambayo kwamba kiongozi mkuu katika nchi ana uhuru kisheria wa kupanga ili kuangalia maslahi ya hawa wananchi wenyewe ambao wanatumia bidhaa ile. Mfano, kuna hadithi zilikataza kuweka bei maalum ya biashara. Hadithi, lakini hadithi ile ikaleta uchambuzi mwingine ndani yake na zikatoka hadithi nyingine baada ya pale vile vile kuelezea kwamba kuna baadhi ya vitu maalum kwamba kiongozi mkuu wa nchi ana haki kisheria kupanga bei, na katika kila bidhaa ambayo itaonekana kwamba wale wauzaji wanatia madhara. Mfano, hadithi imekataza kuwakimbilia wale wanaoleta bidhaa kutoka mashamba wale, kwamba kabla hajafika sokoni unamsubiria katika boda fulani, katika mpaka fulani, kwamba ile tunaita talaqi sawali. Hadithi imekataza kwamba mkulima ana ndizi yake pengine ikafika shamba fulani kule, hajafika mjini, unamsubiria kule kule, bwana usifike mjini kule bwana, kule bwana hakuna soko kule, niuzie huku bwana, ukifika utahangaika bure tu wewe, masafa ya marefu na jua kali hili na kule, ukifika utauza bei mbaya, na kwambia kweli niuzie mimi huko huko niliko. Kwa danunua yeye kwa bei rahisi kule njiani, kwa kumdanganya mkulima kwamba bidhaa hii sokoni haina bei. Hii pia haifai, na wanafanya watu katika baadhi ya maeneo.
Akifika ni kweli mtu ananunua ndizi shambani 5,000 akuja kuuza elfu karibu 20 na
Sasa kuna watu wanasubiria kwamba njiani kule kwamba hajafika sokoni mkulima akajua bei ya soko ni kiasi gani. Kwa hivyo ni vizuri kwamba utaratibu wa nchi pia ukatazama namna ya kuweza kudhibiti ule uingizaji wa zile bidhaa inaingizwa na wale wakulima, lakini pia kwamba katika soko nao pia wauze kiasi gani. Kisha hawa wanunuzi wanatoka katika sokoni kwa bei ya jumla, nao pia bei elekezi wauze kiasi gani. Inaweza kupangwa bei na kukubalika, sheria inakubali kufuata namna, lakini pia tunahitaji kwamba kutoa elimu ya ziada. Mimi nashauri ya kwamba juu ya hayo yote kufanyika kupitia uongozi wa juu katika nchi, lakini pia kuna umuhimu pia kushirikishwa maulama katika hili ili kutoa elimu nayo ya dini, kwamba kuwajenga imani hawa wafanya biashara wenyewe au hawa wakulima wenyewe pia wapate kufahamu kwamba na wao pia wana umuhimu kutoa sadaka, kwa sababu nao pia wanamiliki mali wale.
ndio.
Mtu ana shamba ya muhogo pengine heka nzima, je, akivuna anatoa sadaka? Je, hapunguzi bei angalau kwamba naye pia sadaka vile vile? Na je, anatumia kiasi gani au gharama gani kulima ile shamba mpaka kuvuna kwake, ili kuangaliwa pia pengine thamani itakayopangiwa isimdhuru yeye kama mkulima kwa juhudi yake, nguvu zake na usaidizi wake. Kwamba almuhimu kwamba mambo yanataka yani uchambuzi zaidi ili kuweza kufikia hatua kwamba mkulima asilalamike wala mnunuzi wala mtumiaji baada ya pale.
Naam.
Kwa hivyo haya tushirikiana sote inshallah, nataraji tutafika katika hatua nzuri kuweza kuweka jamii katika hali ambayo haipati shida katika manunuzi na mahitaji yake lazima.
Na bila shaka mtazamaji wa kipindi cha Rada umeweza kujifunza vitu vingi sana kwa siku hii ya leo, hususan wale wafanyabiashara ambao wamekuwa wakiuza kwa bei tofauti. Unadanganya, unapunja mizani, unatuambia maziwa haya safi, kumbe ushatia debe tatu za maji na kwa shida kweli kweli. Na basi baada ya taarifa hiyo tupate break, tukirudi tutakuja kumalizia. Rada, tunamulika, tunaangaza na tunachambua. Karibu kwenye kipindi chako cha Rada. Ungana na wachambuzi mahiri kupitia kipindi chako cha Rada kuanzia saa 8 mpaka 9 alasiri hapa hapa ZBC. Na basi baada ya break fupi tumerudi tena, mtazamaji wa Rada, na bila shaka unatufuatilia vyema kabisa kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube, ambapo kote unaweza kutupitia kwa kuandika ZBC, unaweza kutufuatilia vyema kabisa. Kawaida pia katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashindano ya Qur'an inakuwa ni sehemu ya shughuli ya harakati ambazo huwa zinafanyika kwa kiwango kikubwa sana. Na mashindano hayo ya kuhifadhi Qur'ani yameelezwa kuwa ni mchango mkubwa katika kuwajenga vijana kimaadili, kifikra, nidhamu pamoja na uchamungu. Akizindua mashindano ya kimataifa Qur'an tukufu katika ukumbi wa Madinatul Bahri, Mbweni, Zanzibar, Makamu wa pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kuwepo kwa mashindano ya Qur'an kunawasaidia vijana kujitenga na matendo maovu na machafu kwa vile hutumia muda mwingi wa kusoma kujiandaa kushiriki mashindano hayo. Mashindano hayo yaliyoandaliwa na ofisi ya Mufti kwa kushirikiana na shirika la utangazaji Zanzibar na ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar yanatarajiwa kufanyika tarehe 30 ya mwezi wa tatu katika uwanja wa Amani Complex Zanzibar, na jumla ya nchi 8 zinatarajiwa kushiriki mashindano hayo. Hebu tuimurike taarifa hii.
Yale malezi ambayo tulikuwa nayo zamani, mila zetu, silka zetu na utamaduni wetu. Asitokee mtu kwa namna moja ama nyingine akaharibu hayo. Manake ukiharibu hayo utakuwa umeiharibu Zanzibar na umeharibu Uislamu wetu. Harakati hizi za kuwashirikisha vijana wetu katika mashindano ya Qur'an zina mchango mkubwa kuwajenga kimaadili kwa kuwalea kiroho na kitabia. Pia inawasaidia kujitenga na vitendo viovu kutokana na kutumia muda mwingi wa kujiandaa na baadaye kushiriki katika mashindano haya. Bila shaka sote tunafahamu kuwa mwenye kushikamana na Qur'an ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na haya tumeelezwa na kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad pale aliposema wenye kushikamana na Qur'an ni watu wa Mwenyezi Mungu na ni wateule wake. Serikali itaendelea kuunga mkono harakati hizi ambazo dhamira yake ni kuisaidia jamii katika kuendeleza dini yetu ya Kiislamu na kuimarisha maadili mema ambayo ni nguzo kwa jamii katika kudumisha amani na umoja wetu tulionao. Aidha, niwaombe sana wadau mbalimbali kuendelea kujitokeza kutoa michango ya pamoja na kudhamini mashindano haya.
Sisi tunafahamu yapo mashindano mengi yanafanyika hapa Zanzibar ya namna hii. Lengo letu sio kuyafanya yale, kuyadogosha yawe madogo, hapana. Lengo letu ni kuya compliment yale madogo ili na yenyewe tushirikiane pamoja, tulifanye jambo hili liwe la kwetu, la kitaifa, moja kubwa la kitaifa. Kwa hiyo mashindano haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yatashirikisha kwa ukaribu watu ambao tayari hapa Zanzibar wanaandaa haya mashindano na yamekaa kwa muda mrefu na yanaheshimika. Wale waandaaji wa hayo mashindano tunashirikiana nao na upo mkakati wa kuhakikisha kwenye jambo hili mchango wao unaonekana.
Sisi tukishughulikia Qur'ani kwa kuihifadhisha watoto wetu, makongamano kama haya katokezea kama hivi hafla inayohusu dini, wallahi tutapata baraka. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard.
Na waomba wafanyabiashara, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani tusipandishe bei za sukari wala mchele wala mafuta.
Sawa.
Naam.
Umeelewa kukazia hapo, tusipandishe bidhaa. Lakini hebu turudi katika mashindano ya Qur'an. Kusoma Qur'an kuna fadhila sana kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, eh?
Bila shaka.
Lakini tunawashajihisha sana vijana kuhifadhi Qur'an. Baada ya kuhifadhi Qur'an, baada ya mashindano, vijana hawa huwa tunawazingatia mustakabali wao ili wabakie katika dini.
Naam. Tayeb.
Taanza naye Bwana Ali.
Kiukweli kwanza tunaambiwa tushindaneni katika mambo ya kheri, na mashindano ya Qur'ani ni moja katika kheri, lakini ufanisi mkubwa wa Qur'ani, mashindano ya Qur'ani ni kuhakikisha watu wanaishi kiqur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio imeleta mwenendo mzima wa maisha.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa tutahifadhi Qur'ani, lakini na vijana wetu tutawaelimisha, lakini sio vijana tu, hata sisi wenyewe tutakwenda kwa mwenendo wa Qur'ani, naamini ile faida ya mashindano ya Qur'ani itapatikana, na ile heshima ya Zanzibar kama alivyokuwa anazungumza makamu wa pili itarudi kama ambavyo kwa tunavyotaka. Kwa hivyo naamini mashindano iwe ni changamoto kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunaishi kwa mujibu wa Qur'ani inavyotuelekeza, kwa sababu matatizo mengi tulionayo sasa hivi ni kwamba hatuishi kwa mujibu wa Qur'ani inavyotaka.
Sawa, tuanzie hapo hapo.
Tayeb. Naam.
Sheikh, vijana tunawahifadhisha Qur'ani, vijana wanasoma Qur'ani, wanaingia kwenye mashindano, lakini wengi wanaona kwamba baada ya vijana hawa kuwa wamehifadhi Qur'ani, pengine mtu ameondoka kabisa madrasa, anajikuta wakati mwingine anaingia kwenye mambo mengine ambayo hastahiki.
Naam. Ndio.
Wanajiuliza, huyu ndo alioshindana mashindano ya Qur'ani, huyu ndo alihifadhi Qur'ani, mbona kaishia huku?
Tayeb.
Tunawazingatia kuangalia mustakabali wao hata kiuchumi na masuala mengine, kwa sababu wakati mwingine uchumi ndio unaochangia mambo mengine pia kujitokeza.
Ndio, sasa kwa hakika asili ya Qur'ani. Qur'ani ni kitabu ambacho kimeletwa ili kiwe mwongozo, kama ilivyotanguliza kusema mwenzangu hapa, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo na ni uongofu kwa wacha Mungu. Lakini pia Qur'ani hiyo pia ndani ya mwezi wa Ramadhani imeteremshwa ikiwa ni hudan linnasi wa bainati minal huda wal furqan, ni mwongofu, ni uongofu, lakini pia ni upambanuzi na uchambuzi baina ya haki na batil. Kwa hivyo Qur'ani haimshushi mtu yoyote. Man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah, mwenye kuiacha Qur'ani kwa kuhofia tu pengine mambo fulani hivi, basi Mwenyezi Mungu anaweza kumuondosha katika hali ambayo ni ya hadhi nzuri kuja katika hali iliyokuwa duni kabisa. Kwa hivyo Qur'ani hii lengo kubwa ni kwamba watu waifanyie kazi, watu wazingatie zile aya zake, maana ni chachu pia hata kufanya utafiti, hata masuala ya kasa haya unafanya pia kupitia Qur'ani, ukafanya utafiti, research ya kutosheleza sana, kwa sababu Qur'ani imeeleza kila kitu, mambo yote ya geography, mambo ya geolojia na kila kitu imeeleza ndani ya Qur'ani. Lakini Qur'ani hii pia katika kuhifadhisha Qur'ani, jambo hili linajenga kulea maadili kwa vijana, badala ya kuhifadhi pengine nyimbo au filamu au matusi na maneno yalikuwa hayana maana, wanahifadhi hichi ambacho pia kwao ni shifa. Qur'ani ni tiba, tiba ya nyoyo, tiba ya maradhi ya mwili, tiba ya akili na tiba ya kila kitu. Qur'ani ni shifa. Lakini pia hawa vijana wakikuwa makuzi ya Qur'ani, na tunajenga raia waliokuwa bora, wenye kumfahamu Mwenyezi Mungu wao, kufahamu dini yao, kufahamu jamii yao, kuwa na heshima hata kwa viongozi wao. Na ndio pia tunapata pia wafanyabiashara waliokuwa waaminifu ambao hawapandishi bei ya sukari mwezi wa Ramadhani kupitia Qur'ani, kwa sababu amejenga tabia ya Qur'ani ambayo inakataza mambo yaliokuwa mabaya. Kwa hivyo kitu muhimu ni kwamba ni maelekezo maalum kwamba hawa vijana wanaofanya mashindano ya Qur'ani hawa walelewe vizuri, ili wafahamu kwamba mashindano haya si kama vile masuala ya mpira wa miguu au mpira wa mikono au mashindano ya riadha, Olympics, vitu gani. Hii ni ibada, inataka pia nia iwemo. Kwa hivyo akiingia mtu kwa nia kwamba mimi bwana naingia nihifadhi Qur'ani hapa angalau nipate milioni zangu 30 tu mwaka huu, baada ya hapo tena sina Qur'ani, huyu hafiki mbali. Atapata 30 zake hizo, anakosa dunia na akhira vyote, sababu matendo hulipa kwa mujibu wa nia. Akihama katika jambo kwenda kwa nia nyingine ovu, basi Qur'ani itamtupilia mbali. Kwa kumalizia tu, amesema sahaba Umar ibn Khattab radhiallahu anhu ya kwamba inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu kwa hii Qur'ani huwapandisha daraja watu na kwa hii Qur'ani pia huwashusha daraja watu.
Ndio
Kwa hivyo fikra hii ambayo kaizindua pia Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais na kupitia shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC na ofisi ya Mufti, hii ni fikra muhimu sana, inatakiwa kusapotiwa kwa hali zote. Na nimeona pia mjumbe baraza la ulama Bwana Bopar, mjumbe katika masuala ya biashara huyu katika baraza letu la ulama huyu, naye pia akachangia kuweza kuhamasisha wafanyabiashara kuchangia mambo ya kheri kama hivi na kutupandisha bei. Kwa hivyo hili ni muhimu sana kuzingatiwa na tuliunge mkono katika hali zote ili lifanikishe vyema kabisa kwa kuchangia kwa nguvu ya kimaarifa, ushauri na nguvu ya kimali na pia nguvu ya kuhudhuria siku ya tukio hilo, kwa sababu tukio ambalo kubwa mno la kitaifa.
ni kubwa sana, lakini pia kuna sasa hivi karibu vyuo vyote, maanake huo mkakati wa kuwahifadhisha watoto Qur'ani upo.
Naam. Naam.
Maanake unakuta mtoto amemaliza juzuu hawezi kuingia msahafu mpaka ahifadhi juzuu.
Ndio.
Lakini pia kinachozungumzwa Ndio maana pengine inakosekana tele imani, watoto wanakuwa kama wanaimba, hawajui maana halisi ya hicho ambacho wanakisoma, wanahifadhi lakini hawajui maana halisi ya hicho.
Wanakisoma. Naam.
Ili Sheikh, tunaweza kuzungumziaje kwamba tunawakaririsha watu vitu ambavyo hawajui, ndio matokeo yake unakuja huku mtaani kwamba unakuta mtoto anahifadhi juu 30 lakini matendo anayofanya hayafanani na kile anachokihifadhi.
Ndio. Tayib, wanasema wataalamu wa elimu ya ualimu ya kwamba mwalimu aliyekuwa bora ni yule ambaye anamfanya mwanafunzi kwamba kuwa ile elimu ndio inaakisi uhalisia wa maisha yake, kwamba akisoma kwamba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, anajua kwamba Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara, ameharamisha riba, kwa hivyo hali riba. Ameambiwa kwamba yaghudhu min absarihim, macho yake atainamisha chini. Ameambiwa usiibe, hatoiba, na mfano hayo. Kwa hivyo ni ubunifu na ufanisi wa walimu katika kuwalea wale watoto, kwa sababu kuna kusomesha kitu mbali na kuna kumlea mtu kitu mbali. Ndio anasema wataalamu kwamba, nakumbuka mwalimu wangu mmoja katika fani ya ualimu Dr. Mustafa Abdallah Tantawi rahimahullahu ta'ala alikuwa anatuambia katika suala la ualimu ya kwamba ukimfundisha mwanafunzi basi mfundishe, umzoeshe kwamba awe yeye kama kopi yako wewe.
Ndio.
Na akasema kwamba kullu murabbin muallim walaysa kullu muallimin murabbiyan, kwamba kila mlezi ni mwalimu, lakini si kila mwalimu ni mlezi.
Sawa.
Naam.
Na bila shaka mtazamaji umejifunza kitu, ingawaje tunatamani kuendelea kubakia hapa kuyachambua, lakini muda nao unatuambia hatustaki kuendelea kuwepo tena hapa. Lakini kabla ya yote, na tupate kibwagizo cha leo.
You cracking up? Did I make you laugh? Yeah.
Hiyo ndo raha ya watoto.
Furaha ya dunia na akhera.
Furaha ya dunia ndio hiyo. Na mtazamaji wa kipindi cha Rada, na tujikumbushe basi habari kuu leo hii.
Tayeb.
Habari kuu katika Rada leo hii. Ripoti ya baini kuwa vifo vya kisiwa Panza vimesababishwa na ulaji wa nyama ya kasa. Wafanyabiashara wamehimizwa kuzingatia bei elekezi. Na mashindano ya kimataifa Qur'ani Afrika Mashariki yatakayofanyika Zanzibar yamezinduliwa. Tumekamilisha kipindi hiki cha Rada kwa siku ya leo. Tukushukuru sana ambao umeweza kutufuatilia, lakini pia umeweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii pamoja na television. Lakini tukwambie tu wiki ijayo tutakuwa naye hapa pia kupe fursa ya kuweza kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba ambayo tutakuja kukupa hapo wiki ijayo. Nikwambie tu ambao nimeshirikiana nao ni Sheikh Shaban Batash ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulamaa kutoka ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar, bila kumsahau Bwana Ali Makame Isa ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii. Mimi ni Asha Ahmed Omar, niwashukuru sana kwa ushiriki wenu. Na basi mpaka wiki ijayo, niwashukuru pia timu nzima ambayo imeweza kufanikisha kipindi hiki cha Rada kuwepo hewani kwa siku ya leo.